Habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally ameeleza taarifa mpya ambayo imejitokeza kule jijini Arusha, na ikumbukwe kwamba Simba Sport Club tayari wapo jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wa NBC Premier League dhidi ya TRA United. Sasa je, Ahmed Ally amezungumza ni taarifa gani hiyo? Tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa leo tunaenda kule jijini Arusha ambapo Simba Sport Club na TRA watamenyana kwenye NBC Premier League, na hii yote ni kukamilisha mzunguko wa kwanza, kwani mechi ya mzunguko wa kwanza iliahirishwa pale jijini Arusha kutokana na mvua kali ambayo ilinyesha. Hivyo basi mwamuzi wakati aliona mchezo huo hauwezi kuchezekwa na uliahirishwa, na mzunguko wa pili ulipigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo ambapo Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Sasa kukamilisha mzunguko wa kwanza, mechi hiyo imerudiwa tena leo live kabisa pale jijini Arusha. Sasa kuelekea mchezo huo, Ahmed Ally ameposti taarifa mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha hali ya uwanja na akionyesha mashabiki kwamba wameingia tayari na miamvuli kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo, lakini hali sio nzuri mpaka saizi hapa, kwani hali ya mvua ya mawingu imetanda kiasi. Sasa swali linakuja, je, mvua haitonyesha na mchezo huo utapigwa? Tupo live kabisa jijini Arusha kukuletea update ya kila kitu ambacho kitaendelea kwenye mchezo huo. Ili kupata update kali kutoka Arusha, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Na tupo tunaendelea na promotion ya kutoa zawadi kwa washindi ambao watazidi kutabiri matokeo ya mechi, hususan mechi ya TRA na Simba Sport Club. Ambaye atatabiri matokeo hapo kwenye comment ataibuka mshindi. Pengine unaweza ukaibuka wewe mshindi. Hakikisha umeachia comment yako hapo ya matokeo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Tubone Media, bye bye.